Moyo musangalile. Hey, mumetokea, mumeamua Western ikae kwa umoja, ikiwa Kenya moja, mushikane. Simesikia waziri wetu Oparanya amesema wao kama viongozi wote wa Western wameamua waungane, washikane pamoja ili washikane na viongozi wengine wa Kenya. Haya, msikanyange waya hapa, msonge tu hapo, niyo na kamera mfungulia, si ndio? Na uache kufungia na nilikuwa na Oparanya na viongozi wengine wote wa Western. Si mmeona wote wako hapa? Viongozi wakitembea pamoja na wananchi, nchi inasonga mbele. Nchi ya Western itasonga mbele. Tuendelee tusiendelee? Mnataka huo umoja uendelee mbele? Ndio maana nataka niwaambie, mkiona kiongozi mwingine yoyote anatembea peke yake, anashikana na wakabila kutoka sehemu zingine kuwaletea siasa za ukabila, mumesema viongozi watembee pamoja. Yule wa kutembea peke yake na wakabila atembee na ukabila. Muambie ukabila shetani afanye nini? Siasa ya chuki shetani afanye nini? Siasa ya uchochezi shetani. Yule mtu mfupi wa kelele mingi shetani afanye nini? Mtu ya kutukana Papa wa Roma shetani. Mtu ya kutukana Mudavadi shetani. Mtu ya kutukana Ango shetani. Mtu ya kutukana Oparanya shetani. Simeona wengine kazi yao asubuhi matusi kwa Weta, si ndio? Akiamka jioni matusi kwa Mudavadi. Akipinduka pande ingine ati anatukana Ango. Kwanza mtu ya kutukana Ango. Mtu ya kutukana Ango. Mtu ajaribu. Si huyu ndio kiongozi wetu hapa? Si mnaona amekusanya Kenya yote na ndiye chairman ya viongozi wote wa hapa Western. Na tushukuru mheshimiwa wenyu wa hapa Sirisia, Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana ameshikanisha Western Region yote kabisa ili muweze kufikiwa na maendeleo. Kweli si kweli? Mtunge na William Ruto ni rafiki wa William Ruto. Mumesema William Ruto ni term ngapi? Ati William Ruto ni term ngapi? Hebu nione tutam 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 tutam. Ni hapo ili tuwaambie wale ambao wanatuletea siasa ya ukabila, wale wanatuletea siasa za chuki, siasa za uchochezi, wa Kenya kutoka hapa Mlima Elgon, Western Kenya, kwenda Mlima Kenya, kwenda Bahari la Hindi, kwenda Lake Victoria, Lake Turkana mpaka Northern Kenya. Tumeamua sisi wote kama Wakenya hatutatenganishwa na siasa za chuki, ukabila na uchochezi. Kweli si kweli? Tumuage Oparanya kwa heri. Si ameambia amepewa kazi kwa serikali ya William Ruto? Si mmesikia tuko na viongozi wengine wa Western kwa hii serikali na tuko na viongozi wa Kenya nyingine. Mimi watu wetu, unajua nasikianga Papa wa Roma akiwaambia my people, our people. We have decided as Western people that after William Ruto, the presidency of the Kenyan nation will come to West Kenya. Mumeamua mjaamua? Hiyo ndio my people, our people. Mimi nataka niwaambie, si mimi ndiye majority leader wa Kenya kutoka ile mlima ingine.
Si mimi ni mtu ya mkono ya William Ruto na huyu Papa wa Roma kwa bunge. Huyu Papa wa Roma mchunge kama maziwa ikiwa jikoni. Mchunge Papa wa Roma. Ndio sitaki kusikia hako kamtu kafupi meno chafu kakileta maneno machafu kwa Papa wa Roma, sababu mimi naangalia, nikiangalia hapo mbele naona huyu Papa wa Roma, Western mkishikana vile mmeshikana, hii kiti ya urais itatembea hapa Western Kenya, na naona itakuja hapa Bungoma. Ije isije, ije isije, ije isije. Kwa hivyo mnasema nijipange na Papa wa Roma, nikae hapo kama majority leader yake, na akipanda na mimi nipande, tutembee pamoja, tutoke pale bottom twende up. Sio mambo ya bottom up ndio imetuleta hapa. Nikimalizia, nataka niambie wale nimeona wanajipea shughuli ya kufanya takrimu ya pesa ambazo tunachangisha. Mutafanya takrimu, mutaongea, lakini hatusiti, hatukomi na hatusimamishi michango ya kuinua mama mboga na vijana wa bodaboda na wa Kenya, ili tuwatoe pale bottom waende, ati tuwatoe pale bottom waende, tutoe bottom tupeleke. Hivyo ndivyo mmesema. Nimeona wale wachochezi, wale wa kabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana sera, sababu hawajaelewa sera yetu ile ya bottom up. Wako na kisirani na kazi ya empowerment. Ati wanatuuliza maswali, ati tunatoa pesa wapi? Wacha tuwaambie, hatutegemei mshahara peke yake. Sisi ni wakulima, sisi ni wafanyi biashara mashuhuri, na pesa zetu ni zetu na raia wenye utupigia kura. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tutumie pesa na nyinyi ama tuende tukanunua mahoteli? Unajua kuna wengine walipewa kazi kubwa kubwa Kenya. Wakati mtu amepewa kazi kubwa, tukamwambia ajenda ya Kenya Kwanza ni ya bottom up. Yeye akafikiria bottom up ni kujiinua yeye, bibi yake na vijana wake wawili. Akaenda kununua mahoteli Nyeri, akanunua ingine Mombasa, ingine Nairobi, na sasa ati ndiye anatusomea. Anatuuliza tutatoa pesa wapi? Pesa sio yako, sio ya bibi yako, sio ya vijana wako. Pesa ni zetu na ni zetu na hawa wananchi, na tutazitumia na hawa wananchi wetu. Wameze wembe wasimeze. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuambie William Ruto aendelee. Aendelee na empowerment, aendelee na kujenga masoko, aendelee na kuunganisha stima, na kujenga barabara, na kuinua mama mboga, na kuinua vijana wa bodaboda, ili Kenya isonge mbele. Tuendelee tusiendelee? Na aunganishe Kenya ili amalize yake 10 bila breaks. Kweli si kweli? Mumesema ni kazi bila breaks na 10 bila breaks. Two term. Amalize. Tujipange na Papa wa Roma na wale viongozi wengine ili tusongeshe Kenya mbele. Bungoma, mko tayari? Mko tayari? Hebu nione yako tayari. Tutam, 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 tutam. Asanteni sana. Turudi tena. Turudi.